Ya miujiza yake. Haki ya kwanza ni ya wewe kuamini jina la Bwana litendalo maajabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna kitu natamani Bwana akufanyie. Unatokewa na Mungu leo. Mimi ni malaika wa nimetumwa. Unataka nikufanyie nini? Unaanza kuangalia. Sijui niseme kipi? Sijui niseme kipi? Vipi wewe? Weka kwenye diary yako, andika katika mwendo wangu nataka Mungu anifanyie moja. Andika kwenye, katulie nyumbani, andika vitu nataka Mungu avitende. Nasema mimi nimetumwa na Bwana mbele yako. Andika vitu, na Mungu kuna wakati anapitia daftari lako kusoma ulivyoandika. Mungu anapitia, wewe hujafungua, Mungu anafungua daftari lako, anaangalia ulichoandika. Unataka Mungu afanye nini? Ukiangalia kwenye diary yangu nimeandika mambo mengi hujapata, mpaka nimeandika mambo ambayo natamani Mungu afanye kwa vizazi vya watoto wangu na watoto wa watoto. Nimeweka kule kwenye daftari. Mungu, nataka vizazi vya watoto wangu 1, 2. Mungu, nataka wajukuu zangu 1. Mungu, nataka, nimeandika. Hakuna maangamizi kwa watoto wa wenye haki. Watoto wao wenye haki, Biblia inasema wataona wokovu. Haleluya. Baba yule mbunge yule anayekaa hapa karibu, andika vitu nataka Mungu avifanye kwa yule mbunge. Nakwambia mwanangu, visije vikawa vinatokea mbele unasema hivi hivi Mungu ametoa kwa neema tu. Sio kwa neema tu, umefanya nini wewe? Kuanzia leo kachukueni madaftari mkaandike. Ukiandika 1, 2, 3, 4, amka weka mkono juu ya hilo uliloandika. Mungu, katika jina la Yesu, umesema nilete hoja zangu hizi hapa Bwana, haja yangu. Na Biblia inasema kwamba haja yako na ijulikane mbele za Bwana. Usiishi mbele za Bwana bila haja. Haja zangu ni hizi hapa Bwana, kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu, kwa maisha yangu. Mungu, ninaomba yatekelezwe na nikusimulie. Nimeamini Bwana na nguvu zako zipo kwa ajili yangu. Nataka nishuhudie matendo yako ya ajabu katika jina la Yesu. Mungu atakuwa anatuma malaika wanakuja kusoma asubuhi, anaambia kwamba haujatekeleza lile, wanasoma wanakwenda mbele za Baba, haijatekelezwa lile, wanasoma mbele za Baba, halijatekelezwa lile. Siku unapoona yanatekelezwa, unaanza kusema Bwana, nilimuomba miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 6 iliyopita, miaka 7 iliyopita, miaka 20 iliyopita, nimewahi kufanya jambo fulani. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati huyu binti anakuwa, simama, simama. Huyu binti wakati anakuwa, nikatoka mamake yuko wapi? Nimemwona. Simama. Simama mamake, simama. Huyu mtoto aliugua kadudu fulani kwenye pua, unakumbuka? Kuna kadudu fulani kaliota kwenye pua. Walimleta kule nyumbani, kule kijijini, walimleta nyumbani. Walipomleta nyumbani, sijui kama mnakumbuka, mimi nilisema kwamba huyu binti atatuonyesha utukufu wa Mungu, hatapita kwenye aibu hata moja. Atapita kwenye njia za ajabu sana. Mama Lava angekuwepo angesema, nilikuja nikaomba naye, tulikaa naye siku kama 3 nyumbani kwangu, nikaa kule. Sio kama mnakumbuka. Amesahau. Lakini wewe tunakumbuka aliota kadudu fulani kwenye pua. Mlimleta tumwombee. Kuna unabii nilisema na. Sasa ule unabii Bwana ameanza kunikumbusha wakati naendeleza na masomo wakati wa ndoa yao. Nimejisikia vizuri. Haleluya. Kuna vitu ifike wakati vitu vinavyokwenda kufanyika ni kwa sababu tumeviamini, tunavingoja. Kuna imani inavuta.